Interpreter is Sandra Rose.
And I'm Jesse Rogers. Let's continue with the broadcast. Now, the BBI initiative and the Punguza Mizigo Bill constitutional amendment proposals took center stage at Tobong'u Lore Cultural Festivals in Turkana County.
Leaders from across the political divide and led by ODM Chief Raila Odinga outwitted each other on best way to amend the constitution.
Turkana Governor Josphat Nanok at the same time took issue with the manner in which he was hounded out of the ODM party, even after campaigning vigorously for the party in the 2017 polls. But Raila said the governor was free to come back to the party.
Elvis Kosgei was there and files the following report.
The former premier led leaders in an event that aims to bring socio-economic benefits to the Turkana nation and noted that the festivals, which are held every year, will market the country's rich culture.
So what is being done here needs to be replicated elsewhere. That's why when Nanok sent me an invitation to come, I said I will come, because I've always been coming, and I will come this time around. I didn't know that Nanok was going to take opportunity to give me a lecture in politics.
Projects are now benefiting the Turkanas, and they are also equally benefiting the refugees. That is what we wanted because it has solved the conflict between the host Turkana population and the refugees to zero.
Lakini mimi naiona kama faida kwa nchi ya kwamba wandugu wetu wa Karamoja, South Sudan, Toposa, tunaweza kuwaleta pamoja kama ndugu moja.
More than 10,000 visitors today attended the second day of the Turkana Cultural Festival, where former Prime Minister Raila Odinga led national and local leaders in an event where politics took center stage. ODM leaders who accompanied Raila say they will rally behind the BBI team recommendations to ensure there is a referendum to amend the constitution.
Kwa hivyo bado mambo inakuja, mambo bado. Lakini katiba huwezi tu unakaa katika ofisi unaandika bila kuuliza mtu yeyote, alafu unasema umesanya masahihi pale ambayo sahihi ilichukuliwa hakuna, hatujui ni wapi, alafu unasema unataka kupunguza mzigo yetu.
Naomba tupitishe hayo tukipitia the Building Bridges Initiative ikiongozwa na Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta.
Inafaa ipunguze katika nchi yetu ni mambo ya corruption na ufisadi. Hiyo ndio inafyonza mali ya wananchi. Ati wanasema ati hii Building Bridges ni ya kutengenezea wengine cheo. Nani hataki cheo? Wewe unatembea kila pahali tafuta cheo. Si ukae kwa nyumba yako basi kama hutaki cheo.
Mimi niko tayari, nitakuwa chief campaigner wako kuhakikisha kwamba hiyo katiba ikiletwa asubuhi by saa 2 imepitishwa.
But Turkana Governor Josphat Nanok said they will scrutinize any constitutional amendment bill and totally reject it if threatens to subvert the gains attained through devolution.
Na hiyo ni yangu. Kwa hivyo pendekezo ya katiba itakayokuja ya BBI ikiwa ni mzuri tutaikubalia, Bwana Prime Minister. Kama ina utata tutakwambia, sababu mimi nikiwa kiongozi hao watu sitawadanganya.
Na mimi nakuomba Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu wewe ndio mtu uliinitiate maneno ya BBI. Na mimi nataka kuambia Junet, shangazi yangu hakuwa kwa Noble. Na mimi my friend, mimi si mtu hivi hivi. Mimi ndio governor Kenya hii peke yake niliendoziwa na Prime Minister Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wewe ni mtu kidogo huko chini sana, hapana jaribu kucheza na maneno ya Uasin Gishu. Na nikisema hatukuulizwa maoni, hatukuulizwa.
Nanok at the same time took issue with the manner in which he was hounded out of the ODM party, even after campaigning vigorously for the party in 2017 polls. But Raila said the governor was free to come back to the party.
Kumbe nyama ya sungura ilienda kwa Junet, ilienda kwa Orengo, ilienda kwa Mbadi, na kidogo kidogo Western, kidogo kidogo Nyanza Coast. Hapa ambaye tulisimamia mpaka hata bunduki hakuna hata kidogo. Kama hiyo ndio sababu itaniondoa kwa chama kuwa vice chair, wacha iwe. Wacha iwe.
Si yeye amesema, hajasema, amesema. Si alisema. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye alijiondoa. Kama anataka kurudi, mlango yuko wazi. Hakuna mtu ambaye alifukuza yeye. Yeye ndiye alisema yeye amewachana na sisi, anatembea sasa na wale ambao wanashindana na sisi. Ndio sababu tukasema kama inaonekana jamaa amechoka, tumpatie nafasi apumzike kidogo, apumue. Kwa hivyo hakuna utata.
Elvis Kosgei, KTN News, Ekale Center, Turkana County.